Muuma kwa muda mrefu sana, lakini hapa unapoona mkono alianguka kazini.
Hebu jielezee mwenyewe baba, pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Tuambie vile ilikuwa, pole.
Nilikuwa ofisini, nilikuwa nimekaa kwenye kiti nahudumia watu, nikadondoka tu ghafla, ndio.
Aha. Mwenyewe tu. Wale wa kuvunja madhabahu mnanielewa eh? Ina maana hiyo ni madhabahu mbaya alikuwa ametumiwa. Mdogo wangu.
Tu nikadondoka tu hapo hapo, lakini nimekuja kupata fahamu nikiwa general, nilipata fahamu ndani ya masaa 4.
Yaani ufahamu ulirudi baada ya masaa 4 ulivyokuwa umedondoka.
Ndio.
Unaamini nini leo niambie?
Namwamini Mungu ataniponya.
Kabisa. Patia Yesu makofi mazuri. Come out, tuma watu hapa. Kila uchawi waliomtumia. Kila vita ya ushirikina. Kila vita ya ushirikina waliomtupia kichoo. Ninaweka uzima leo. Ninaweka uzima leo. Ninaweka uzima leo katika jina la Yesu. Mkono, ninaamuru uzima kwenye mkono, ninaamuru uzima, ninaamuru nguvu, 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 ninaondoa maumivu. Kutupia ili ufe ama ufie kwenye kiti chako pale kazini, nimeuondoa katika jina la Yesu. Ninaweka nguvu kwenye huu mkono, nguvu kwenye mkono, nguvu kwenye mkono, nguvu kwenye mkono, nguvu kwenye mkono, uzima kwenye mkono, mkono ufanye kazi, mkono upone kabisa. Ninaondosha yale maumivu, naondosha yale maumivu. Ninaweka nguvu kwenye mkono, ninaweka nguvu kwenye mkono, ninaweka nguvu kwenye mkono, ninaweka uzima kwenye mkono, ninaondoa uzito kwenye mkono, ninaondoa maumivu, achia mkono, maumivu, achia mkono, maumivu, achia mkono.
Fire.
Nimemaliza, tuambie amesikiaje? Nimemaliza.
Na mafuta ya upako tayari muda huu huu yale maumivu ambayo alikuwa nayo, lakini ile kufa ganzi kote kumeondoka.
Saa hii. Yes. Patia Yesu makofi. Ndio. Haleluya. Maumivu yale yameondoka na ganzi. Tuambie baba, tuambie vile umekuwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake alionifanyia.
Ehe. Ongea tu sasa kwa sauti maana umepona, maana hujaigiza. Ongea tu kwa sauti vile Mungu amekusaidia.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unafanya njoo sogea huku tukuone vizuri. Kumbe na mkono sasa hivi unaufanya kabisa hivi. Mama yoyo kwa pia. Mama kaya hii mama. Wewe makofi kwa Yesu. Yesu. Una nini?
Naona amepona kabisa, maana yani alikuwa halali.
Alikuwa halali.
Una
Sema mkono alikuwa anashindwa kufanya maana unaona mkono.
alikuwa hafanyi kabisa, alikuwa ni hivi tu.
Ehe. Lakini sasa wewe unaona nini?
Amepona.
Amepona. Kile kilikuwa kinamfukuza. Ni ukweli nimekikamata. Kilichokuwa kinamfukuzisha.
Yes.
Tumefanyaje?
Tumekamata.
Tumekikamata ni hichi hapa. Hiki ndio kilikuwa kinafanya uondoke. Ama unajisikiaje sasa hivi baada ya maombi sasa?
Najisikia furaha sana.
Nasikia furaha sana.
Ndio.
Kabisa. Mkono fanya mazoezi tena kidogo. Mkono tena, mkono tena.
Sasa
Unataka uivae tena hii? Hautaki tena. Tupia kule. Tupia kule. Fanyia Yesu makofi mazuri. Yesu. Kwa ajili ya kumjenga mwingine kwenye imani. Kuna wanawake wanakataka tamaa wakati waume zao wanapoambia wasiende kanisani. Wewe unasemaje?
Mimi nawashauri tu, yani washauri wamezao waje kanisani. Maana mimi kila siku mimi nilikuona Facebook.
Kabisa. So, Facebook.
Kwa hiyo nikachati na wewe WhatsApp, sijui ni wewe, sijui ni mchungaji.
Okay. Popote.
Kwa hiyo ukanielekeza kanisa lako toka si mwezi wa ngapi. Nikawa namwambia twende, ananizungusha twende, nikamwambia wewe ni shetani huyo.
Okay. Kabisa.
Leo jana nikamwambia kesho tunaenda.
Baada ya siku 5 utajua aliyekuwekea uchawi pale ofisini. Mimi nimemaliza.